Knowledge is everything katika maisha. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kama kuna kitu muhimu sana jeshini katika uwanja wa medani ni taarifa. Taarifa sahihi zinaweza kafanya jeshi likashinda kwa nguvu sana, lakini taarifa ambazo sio sahihi kwa idara maalum, maana jeshi na idara maalum ya taarifa, inaweza ikafanya jeshi zima likapigwa vibaya sana. Kwa hiyo unaweza kugundua taarifa zina uwezo wa kuua au kuhuisha. Unapokuwa na taarifa sahihi katika maisha yako, unaweza ukafanya biashara vizuri. Unapokuwa na taarifa ambazo sio sahihi, sometimes hazijaja kwa wakati sahihi, unaweza kufanya biashara vibaya. Taarifa ni kitu muhimu. Taarifa ndio knowledge, kwa sababu knowledge ni kitu ambacho kinakuja kwako, the new experience. Kwa hiyo taarifa ni experience mpya katika maisha. Unahitaji taarifa ili uweze kufanya biashara sahihi. Unahitaji taarifa ili uweze kufanya mambo yote sahihi. Unaposoma Biblia, unapoenda kanisani, you are searching for information about the spiritual realm. Unatafuta taarifa za kiroho ili kwamba uweze kukaa vizuri. Unapoenda darasani, financial information for you is very important, kwa sababu vinginevyo unaweza ukafanya biashara vibaya. Kama kuna mtu anaweza akakunyima kitu kwenye maisha yako, sio pesa. Mtu akikunyima pesa wala usio na wasiwasi, lakini akikunyima taarifa, knowledge, information ni kitu kibaya sana you could ever imagine. Ni kitu kibaya sana kunyima taarifa kuliko hata pesa. Search for information is everything in life. Information ndio kila kitu kwenye kila eneo.